Amen. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Naomba tuketi. Mpendwa baba yetu, askofu wetu mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, Mchungaji Daktari Barnabas Mtwakambali, wapendwa maaskofu, wajumbe wa halmashauri kuu yopo katika kusanyiko hili, wapendwa viongozi wa kanisa letu na wapendwa wastaafu wa idara ya vijana, wapendwa wakurugenzi wa CS wa majimbo pamoja na kamati zenu, wapendwa wana CS wote mliopo mahali hapa, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa nafasi hii. Ibada hii ni ibada ya askofu wetu mkuu, lakini kwa kuwa moyo wake, kama ambavyo tunafahamu, wakati wa maadhimisho ya miaka 75, 80, sasa 85, agenda yake kubwa ni kulikabidhi kanisa kwa vijana na kuniruhusu kusimama kunena neno la Mungu mahali hapa ni vitendo vinavyoyaishi maneno yake. Nashukuru sana mpendwa kwa kunipa nafasi hii. Jina la Bwana libariki. Na kabla sijaleta maneno ya Mungu, nimefuatana na mke wangu, asimame tu kutambua uwepo wake, Mchungaji Vumilia. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba maneno ya Mungu na ujumbe wetu siku ya leo, umuhimu wa kumshukuru Mungu. Naomba some katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 16 mstari ule wa 7 mpaka wa 12. Nitakwenda kusoma katika jina la Ndipo siku hiyo Daudi alipoagiza kwanza kumshukuru Bwana kwa mkono. Nitarudia tena. Ndipo siku hiyo Daudi alipoagiza kwanza kumshukuru Bwana kwa mkono wa Asafu na nduguze. Mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Jisifuni kwa jina lake takatifu. Na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Tuombe. Baba yetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tuko mbele zako tukiwa tumejawa shukrani, na tunaposogea mbele zako kuyasema na kuyasikia maneno haya, Neema yako na utukufu wako Bwana ukafunike kusanyiko hili, nami ukanitumie kama chombo cha kuzinena kweli zako kuhusu umuhimu wa kukushukuru wewe. Bwana, asante kwa kuwa utatuhudumia kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali hapa ambako tumepasoma ni kitabu cha Mambo ya Nyakati, na katika kitabu hiki tunapata eneo la kipekee sana ambalo Daudi alikuwa anawaagiza watu wa Mungu kumshukuru Mungu. Na ule mstari wa 7 tungeweza kuusoma leo kwa kuubadilisha kidogo kama vile ambavyo Mungu ameweka ndani ya moyo wa askofu wetu mkuu, na tungeweza kusema ya kwamba ndipo siku hiyo mtoka mbali alipoagiza kwanza kumshukuru Bwana kwa mkono wa CS. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watakatifu wa Bwana, kwa nini tunamshukuru Mungu? Nilipokuwa nikitafakari na kuwaza kwamba ni nini kinatusukuma kuona umuhimu wa kumshukuru Mungu, jambo la pekee kubwa na ambalo halina mbadala wa jambo lingine ni kwamba tunamshukuru kwa sababu ya upaji wake. Kwa sababu yote tunayoyazungumza, yote tunayoyatazama, yote ambayo tunamshangilia Bwana kwamba yametokea katika Tanzania Assemblies of God, yote ni matokeo ya upaji wa Mungu mkuu aliyetukuka, anayestahili. Yeye ndiye ametupa haya yote tulionayo siku hii ya leo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Labda unaweza ukawa bado hujanielewa kuhusu upaji wa Mungu. Unajua, unapozungumza upaji wa Mungu, jambo la kwanza, unajua Mungu asipowapa watu sahihi wanadamu hawawezi kwenda wanapokusudia kwenda. Sisi kanisa la Tanzania Assemblies of God tunausherehekea upaji wa Mungu kwa sababu alimtuma missionary Paul Dia ule mwaka 39 ili kuleta habari ya ufalme, na leo tunaona kwa sababu Mungu alitupa mtu sahihi, mtu aliyejaa neema, leo tunaona kanisa lililo hai mbele yetu.
Amen.
Jina libarikiwe. Lakini sio hivyo tu, Mungu alitupatia watumishi wa Bwana wakina mchungaji Petros pamoja na Yohana Mpayo na mchungaji Kameta kama wazee wetu wa imani, ambao kwa namna ya pekee waliweza hata kutembea kwa miguu kwenda kuitafuta neema hii ili kanisa liendelee kuwa salama. Kama Mungu asingetupa watu pekee ambao ni sahihi, tusingekuwa na kanisa hili leo ambalo tunasherehekea upaji wa Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini mnafahamu kwamba ule mwaka 69 Bwana mwaka 67 Mungu alitupa askofu wa kwanza ambaye ni mzawa Mtanzania ili kuliongoza kanisa. Kama Bwana asingeruhusu kutupa mzee wetu, askofu wetu, mchungaji Emmanuel Lazaro, mtu sahihi wa Bwana aliyeipeleka Injili, aliyesababisha mapinduzi, tusingekuwa na kanisa tunaloliona leo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati mwingine unaweza ukaona kuna madhehebu yanapoteza mwelekeo, unaweza ukaona kuna mataifa yanapoteza mwelekeo. Yanapoteza mwelekeo kwa sababu gani? Hayajapata watu sahihi ambao Mungu amewapa. Lakini leo Tanzania Assemblies of God tunasimama kwenye viwanja hivi kwa ujasiri, kwa sababu ya upaji wa Mungu, maana alitupa watumishi wake ambao waliliongoza kanisa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu na mwaka 62 alitupa tena Wa awamu ya pili, mtumishi wa Bwana, askofu wetu mstaafu, hayati mzee wetu Mchungaji Lanuel Mwanisongole, na tunaona Mungu alimtumia kwa namna ya pekee kuweka mifumo ya taasisi yetu, kuweka misingi ya kiutawala na mwelekeo ambao leo kanisa liko imara kwa sababu Bwana alitupa sadaka ya pekee ya huyu mtumishi wake.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa kanisa la Tanzania Assemblies of God haijatokea Mungu kukosea mahesabu ya watu wa kutupa kanisa lake. Na tunafahamu wote mwaka 2008 Bwana alijitwalia tena mtumishi wake mwingine ambaye tunaye sasa, askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Na tunafahamu ya kwamba kwa kupewa zawadi hii kutoka kwa Bwana, kanisa linazidi kusonga mbele, kanisa linazidi kustawi. Hivyo hizi ni sababu za pekee sana kwa nini tunasimama kusema hatuna mtu wa kumshukuru, hatuna mtu wa kumtambua, hatuna mtu wa kumwambia hongera, lakini pongezi zetu zinarudi kwa Mungu kwa sababu ametupa viongozi sahihi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Unajua sisi TAG watu wa pekee sana kuliko madhehebu mengine na watu wengine ambao wanahangaika katika mwelekeo wa roho, lakini ni rehema za Bwana, ni msaada wa Bwana, ni upendeleo wa Bwana, maana amekuwa mpaji wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini tunafahamu Mungu ametupa upaji wa watu hawa viongozi, lakini upaji wa pili ambao Mungu ametupa ni maono sahihi. Maana mnajua pia maono, mipango, mikakati na mwelekeo wa kazi ya Mungu vyote tunavipata kutoka kwa Bwana. Kama Mungu asingeipa Tanzania Assemblies of God maono sahihi, mwelekeo sahihi na mipango sahihi, leo tusingekuwa mahali hapa kusema tunamshukuru Mungu. Ndio maana ninasema jambo la pekee linalotupa nguvu, linalotupa matumaini, kwa nini tunamshukuru yeye, ni kwa sababu ya upaji wake.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Upaji mwingine ambao Bwana unatupa msukumo wa kumshukuru. Unajua, ukipewa watu sahihi, ukapewa maono, lakini ukanyimwa rasilimali, wewe popote. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa upaji wake. Amefungua milango kwa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Bwana ametupa neema ya kuwa na vyuo vya Biblia. Bwana ametupa neema ya kuwa na majimbo yenye nguvu na utendaji wa pekee. Bwana ametubariki kutupa rasilimali zote muhimu. Ndugu zangu, haya yanasukuma mioyo yetu kusema Bwana, tunakusanyika hapa, tuko kwenye maadhimisho haya, hatuna mwingine wa kumtambua, hakuna mwingine wa kujua juhudi yake, hakuna mwingine, lakini Bwana ni wewe umetenda.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunaporudi kwenye maandiko yetu tulikosoma, tunaona agizo la Daudi kwa Israeli. Anawaagiza Israeli kwamba wamshukuru Mungu. Na tunafahamu kama ambavyo nimesema, hili ndilo agizo ambalo pia Bwana aliweka ndani ya moyo wa askofu wetu mkuu na halmashauri kuu, wakaweka utaratibu na mwelekeo kwamba kila miaka 5 tuwe na wakati wa kukusanyika kumshukuru Bwana kwa yale anayotutendea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tuangalie mambo ya kipekee sana katika maandiko tuliyoyasoma yanayoonesha umuhimu na faida ya kumshukuru Bwana. Kwa mahali hapa kuliitia jina la Bwana, maana ametutendea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na mnafahamu mahali popote Bwana anapotenda, wale anaowatumia waga wakosekani kwenye uwanja wa mapambano. Mnakumbuka hata Bwana alipotangaza ushindi kupitia Daudi na Kumpiga Goliath, bado tunajua ya kwamba Mungu hakutokea uwanjani, ingawaje yeye ndiye aliwapigania, lakini walikuwepo watu aliowatumia. Kwa hiyo tunapotambua na kwa wale ambao Bwana ametupatia, tunajua ya kwamba Bwana ndiye anayetutendea yote, yeye ndiye anayestahili sifa, heshima na utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, tumekusanyika mahali hapa, lengo letu ni kuliitia jina la Bwana. Na mara zote shukurani huchokoza chemichemi ambazo bado hazijafunguka. Shukurani hufungua milango ambayo bado haijafunguka. Shukurani huibua mawazo mapya ambayo bado hayajafunguka. Tunaliitia jina lake kwa sababu yeye ametutendea. Lakini jambo lingine katika ule mstari wa 8 anasema wajulisheni watu matendo yake. Ndugu zangu, shukurani ni kuwajulisha watu wengine matendo ya Bwana. Unajua watu wanapoliangalia kanisa la Tanzania Assemblies of God, unajua hatuna njia nyingine ya kueleza matendo ya Bwana isipokuwa kupitia taarifa za yale Mungu anayoyatenda. Huo ndio ushuhuda wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi TAG, huu ni muda wetu wa kuwajulisha watu matendo makuu aliyotutendea Mungu, na tunafanya hivyo kupitia taarifa zinazosomwa kwenye maadhimisho haya. Siku hii ya leo kutakuwa na taarifa za idara ya vijana. Wanapozisoma hawamtangazi mtu wala hawamsifii mtu. Wanapozisoma, maandiko yanatuagiza tuwaambie watu wengine matendo makuu yale Mungu anayotenda. Natamani Tanzania isikie, Tanzania ifahamu, hatuko hapa kujisifia, hatuko mahali hapa kujidai, tuko kutangaza matendo makuu ya Mungu ambayo ametutendea sisi Tanzania Assemblies of God. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona kwenye ule mstari wa 9, anasema, anazungumza kwamba, anasema kushukuru ni kuzitafakari ajabu za Mungu maishani. Ndugu zangu, maadhimisho haya, kusanyiko hii ni wakati wetu wa tafakari, ni wakati wetu wa kutambua ya kwamba Bwana ametutendea mambo mengi. Ni wakati wa pekee idara ya vijana, huu ni wakati Bwana anatuita tena kutafakari na kuangalia zile ajabu alizotutendea, na wote ni mashahidi. Mungu anatushangaza kila siku. Mungu anatenda maajabu, Bwana anatenda mambo makuu na ya pekee. Hivyo wakati wa maadhimisho ni wakati wa kuzitafakari ajabu zake kuu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 10 anasema jisifuni kwa jina lake takatifu. Ndugu zangu, sisi kama Tanzania Assemblies of God hatuna kitu kingine cha kujisifia, kwa sababu wote ni mashahidi. Kanisa hili lilipokuwa linaanza, hatukuwa na kianzio cha kuanza kazi hii. Hatukuwa na mtaji wa kwanza. Makanisa yalianzia chini ya miti. Makanisa yalianza kwa unyonge. Na kwa nini haya yote yametokea? Kwa sababu tunaye Bwana aliye upande wetu. Na kwa sababu hiyo, jambo pekee maadhimisho haya kujisifia huyu Mungu ambaye ametutendea haya. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Bwana, shukrani zetu kwenye maadhimisho haya ni kujisifia jina takatifu la Mungu wetu, maana yeye amekuwa mfadhili wetu, yeye amekuwa nguvu yetu, yeye amekuwa uwezesho wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunapo yaangalia haya yote, ambayo Bwana ametutendea. Tunaona pia shukurani ni kuonesha moyo wa furaha baada ya kumtafuta Mungu na kuonekana maishani mwako. Sisi kama kanisa la Tanzania Assemblies of God, mnafahamu tulianza na mkakati wa miaka 10 ile ya mavuno, na Bwana alitupa mavuno. Tumeendelea katika miaka hii 13 ya moto wa uamsho, tumemtafuta Bwana na tunamuona Bwana akituonekania, akitutokea. Na kwa sababu hiyo sisi TAG, huu ni muda wetu wa kuonesha furaha, wa kuonesha shangwe, wa kuonesha nderemo na vifijo, maana tumemtafuta Bwana, ametutokea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nini kinatupa furaha? Mungu ameonekana, Mungu ametutokea, Bwana amejidhihirisha, Bwana ameonekana, na hilo linatufanya sisi kuwa na furaha. Mchana wa leo usiizuie furaha yako, usizizuie shangwe zako, usizuie changamko la moyo wako, maana yeye ametutendea. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele, maana yeye ametutendea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, ukiangalia kule mstari wa 12 mahali ambako tumesoma, shukurani ni kuzikumbuka ajabu na miujiza ya Mungu aliyokufanyia maishani. Sisi TAG, huu ni wakati wetu wa kuzikumbuka ajabu na miujiza mingi ambayo Bwana ametutendea. Mungu ametuvusha kwenye mengi, Mungu ametuvusha kwenye dhoruba mbalimbali. Kanisa limepita misukosuko mingi, lakini bado linasimama imara, bado linasonga kwa nguvu, bado linaendelea mbele. Na hivyo tuna sababu ya kumshukuru Bwana kwa sababu ya ajabu na miujiza yake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, moyo wa shukrani huchochea kumtaka Mungu zaidi. Na unajua hata kwenye maisha ya kawaida, mtu anaye shukurani huchochea upendo. Shukurani huchochea mahusiano ya karibu zaidi. Ndugu zangu, tunapoadhimisha maadhimisho haya ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG nchini, na tunaposherehekea miaka 55 ya uwepo wa idara yetu ndani ya kanisa letu zuri la TAG, idara hii ya vijana, tunapoonesha moyo wa shukrani, moyo huu utachochea ndani yetu bidii ya kumtafuta Bwana, bidii ya kumpenda Bwana, bidii ya kumtumikia zaidi, kwa sababu kadri tunavyomshukuru ndivyo mahusiano yetu na Mungu yanavyoongezeka. Kadri tunavyoshukuru ndio nguvu ya maisha yetu inavyoongezeka mbele za Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na unajua, tunapomshukuru Mungu, tunamshukuru kwa sababu yeye amekuwa msaada wetu. Na tunafahamu kauli mbiu yetu, tunasema mtakeni Bwana na nguvu zake, kwamba ni wakati wetu wa kumtaka Bwana na nguvu zake katika miaka hii 13 ya moto wa uamsho. Na unajua, huwezi ukakitaka kitu ambacho hakijawahi kuwa msaada kwako. Huwezi ukitaka. Hatuwezi kutaka nguvu ya Mungu kama hatujawahi kuona msaada wa nguvu ya Mungu. Kwa nini TAG tunamtaka Bwana na nguvu zake? Maana kwa miaka 85 tumeona akitutendea, tumeona akivuka na sisi. Hivyo maadhimisho haya yahimize ndani ya mioyo ya vijana kuongeza bidii ya kumtafuta Bwana, kumsihi Bwana na kumtumikia kwa viwango vya pekee. Na tukifanya hivi, neema ya Bwana itakuwa ya pekee Sana. Na ni wakati wa kuzidi kujidhabihu, wa kuzidi kujitakasa na kuzidi kujisogeza karibu ya Bwana, ili Bwana aendelee kutenda zaidi na zaidi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na wakati mwingine ninawatazamisha watu wa Mungu. Unajua sasa hivi tunasherehekea miaka 85 ya uwepo wa kanisa letu, na Mungu ametutendea mengi, lakini unaweza ukakuta bado hatujafanya sana mbele za Mungu. Lakini hebu tujiulize swali, kama tu katika mahusiano haya ya kawaida ambayo hatujazama sana kwake, Mungu anatutendea hivi, kama tu jinsi ulivyo Mungu anakutumia. Je, ukijiboresha zaidi? Je, ukimtafuta zaidi? Je, ukiwa karibu na yeye zaidi? Je, ukiongeza maombi zaidi? Je, ukiongeza utakatifu zaidi? Ndugu zangu, maajabu yatatokea.
Amen.
Maajabu yatatokea.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku moja kuna waimbaji fulani walikuwa wakiimba. Wakati wanaimba walitumiwa na Mungu sana. Na bahati nzuri nilikuwa na familia na wengine walikuwa wanaishuishu na Mungu. Nikawauliza, hivi tu leo Mungu amewatumia hivyo pamoja na yale, je, mkiacha yale makadhalika, si makubwa yatatokea zaidi?
Amen.
Watakatifu wa Bwana, sisi kama kanisa la Bwana, huu ni wakati wa kuzitafakari njia zetu. Huu ni wakati wa kurudi kwa shukrani mbele za Bwana na kumwambia Bwana, kama kuna mahali hatukufanya vizuri, lakini bado umetuheshimu kiwango hiki, Bwana tunarudi kwako tena, tupe rehema zako, tupe msaada wako ili makubwa zaidi yatokee. Jina la Bwana libarikiwe. Mchana wa leo, ruhusu moyo wa shukrani ili upate sababu ya kumtaka Mungu zaidi maishani mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Vijana mnashangilia na kufurahia kwamba Bwana amewatendea mengi, lakini nataka niwaambie bado Mungu ana jambo kubwa la kufanya na vijana. Kama tukipandisha viwango, kama tukiimarisha nguvu zetu, kama tukiimarisha umoja na mshikamano, Bwana atatushangaza zaidi, Bwana atatutendea makuu zaidi.
Amen.
Haya ni machache tu, bado mengi yanakuja mbele yetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndugu zangu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tuna mambo mengi ambayo muda usingetosha kuyaeleza, yanayochochea shukrani ndani ya mioyo yetu, yanayochochea kumpenda Mungu zaidi ambaye anatutendea sisi kama TAG. Na katika maadhimisho haya iwe ni ahadi yetu kwamba Bwana, kwa kuwa umetushangaza, tutazidi kukupenda, tutazidi kukutumikia, tutazidi kujitoa, tutazidi Bwana kutumiwa na wewe, maana ndiyo sababu ya maadhimisho haya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mchana huu wa leo, ninapofikia mwisho wa maneno haya ambayo Bwana aliyaweka moyoni mwangu, umuhimu wa kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa upaji wake. Ametupa viongozi kila awamu kwa kanisa la nchi na kwenye idara zetu. Mungu ametupa na tunampa yeye shukrani. Lakini haijaishia hivyo tu, Bwana ameruhusu maono na mipango na mikakati ya shauri lake aliloweka ndani ya mioyo ya viongozi wetu, na hayo tunamshukuru Mungu kwayo. Lakini bado Mungu hakuishia tu kutupa maono na kutupa mipango, lakini ameruhusu rasilimali, ameruhusu fedha, ameruhusu watu, ameruhusu vitu mbalimbali ambavyo vimetuunga mkono kufikia hapa tulikofikia. Kwa kumheshimu Mungu, kila mmoja naomba usimame pale ulipo. Tuna sababu nyingi za kumshukuru Mungu. Tunazo sababu nyingi sana za kumwadhimisha Bwana. Kama Daudi alivyowaagiza wana wa Israeli Wamshukuru Bwana. Na sisi kama kanisa la TAG kupitia wetu mkuu na kupitia halmashauri kuu ya kanisa Tanzania Assemblies of God tumeagizwa kumfanyia Bwana shukurani. Naomba wakati huu kila mmoja kwa unyenyekevu, inua mikono yako juu, fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante kwa upaji wako, asante kwa yako, asante kwa uliotutendea Tanzania Assemblies of God. Hatuna cha kujivunia, hatuna ambacho tunaweza kujisifia. Tunaona kanisa yanakuwa sio kwa sababu tuna wachungaji mashuhuri sana, ni kwa sababu tuna Mungu anayetupenda, tuna Mungu mkuu. Tunaona idara ya vijana inastawi, sio kwa sababu tuna viongozi wazuri tu, ni kwa sababu Mungu amewapenda vijana wa Tanzania Assemblies of God. Hilo linatupa sababu ya kumwambia Bwana asante. Fungua kinywa chako, kila mmoja tumshukuru Bwana. Nahitaji rehema za Bwana na msaada wake. Mungu achochee ndani yetu kumpenda zaidi, achochee ndani yetu kumtumikia kwa bidii, achochee ndani yetu kumcha yeye, achochee bidii ndani yetu, achochee upendo zaidi, achochee kumcha yeye, achochee kumtumikia kwa bidii. Baba, mioyo yetu imejaa shukurani, mioyo yetu inasema asante mbele zako. Asante kwa upaji. Pokea utukufu, pokea heshima, pokea adhama, pokea utukufu, maana Bwana umetutendea, hatukustahili, umetustahilisha wewe. Bwana, hatukuwa na uwezo, umetuwezesha wewe. Hatukuwa na nguvu, umetutia nguvu wewe. Hatukuwa na matumaini, umetupa tumaini wewe. Hatukuwa Bwana na maono na malengo, umetupa wewe maono na malengo. Na watu sahihi, wewe umeinua watu sahihi, viongozi sahihi. Bwana, pokea utukufu. Tunaliitia jina lako, tunakuadhimisha, tunakushukuru, maana umetutendea, umetutendea, umetutendea. Ikabasa. Praise team, mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema wake? Nimrudishie nini Bwana kwa yale aliyotutendea? Wakati huu kusanyiko zima, piga makofi ya shangwe, ya shukurani, kumwadhimisha Bwana, kumtukuza Bwana, kumsifu Bwana, maana yeye anastahili. Na Bwana aweke moyo wa shukurani ndani yetu, ndani ya maisha yetu, maana yeye Oh, hallelujah.
Bwana. Wema na fadhili zako ulizonitendea
Hallelujah. Bwana, tukurudishie nini? Maana wewe umetutendea. Imba kutoka ndani ya moyo wako.
mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea mimi Bwana, nikurudishie kwa wema na fadhili zako kweli mimi Bwana sina maneno mengi, nimekuja kusema asante e Bwana ulizo Yesu,
Chukua nafasi yako kuomba sasa. Shukuru Bwana kwa kinywa cha maneno yako. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Endelea kusema asante kwa Bwana.
Risopeketa, rimaseketa, risotakama, izamaha. Ninashukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana.
Imeuisha yetu, imeuisha hisia zetu, imeuisha ufahamu wetu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Zipo sababu nyingi tumeziona leo za kukushukuru, za
Ikosekelama